This is a vegetable project in Zanzibar, and it is one of the projects and achievements of Tanzania Gatsby Trust. Tanzania Gatsby Trust, TGT, is registered as a charitable trust in Tanzania since 1992. It enables hundreds of small and medium-sized enterprises to carry out productive and profitable businesses. TGT is a leading catalyst for farmers and SME development through innovations that make markets work for the poor. Tanzania Gatsby Trust operates as a charitable trust in Tanzania, both on the mainland and the islands of Zanzibar. MbogaMboga Zanzibar, or the Vegetable Project, was initiated in 2010 by the Tanzania Gatsby Trust with the objective of changing the lives of farmers, especially women, and connect them to the cultivation of vegetables and adding value to products in order to benefit from the tourism market in Unguja and Pemba. The aim was teaching farmers to cultivate better agricultural products and reducing the use of chemicals. Instead, MbogaMboga also teaches the use of organic fertilizers, and so far they've reached 60% of the target. This project also has focused on increasing women's capacity in farming, although men are also part of the target group. So, have the goals been achieved?
Tunaweza tukasema kimalengo tulivyokuwa tumepanga tumefikia na kupitiliza, lakini bado kwa sababu uhitaji wa mafunzo ni mkubwa mno, bado kuna wakulima wengi ambao wanakuja wanahitaji kupata mafunzo. Labda kwa upande mwingine naweza nikasema kwa upande wa wanawake naweza tusema tumefikia malengo, kwa sababu katika mafunzo yote tunaotoa wanawake tulionao tuna asilimia 75 ambao tulianza kuwafundisha toka 2010 hadi sasa hivi. Kwa hiyo asilimia 75 ni wanawake. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa upande mwingine lengo letu la kuweza kuwafikia wanawake limeshaweza kufikiwa.
TGT encourages groups to work together and trains the farmers in groups. Part of the training includes field trials on their plots in the given field. Here they are taught field preparations, cultivating, planting seeds, harvesting, and so on. How do these studies help the farmers?
Baada ya kupata hii taaluma na nikaitumia vizuri na nilipowezeshwa na nikaonekana kwamba nafanya vizuri, kwa hivyo na ile ile TGT yenyewe iliweza na mimi kuniajiri ikanisogeza mbele zaidi, ili kwa kuelimisha wenzangu zaidi.
Tulikuwa hatupimi, tunavuna tu tunapeleka. Saa nyingine tulikuwa hatupati hasa kwa sababu tulipanda mipilipili hatukuvuna hata ile shilingi moja hatukuvuna, ilikufa yote. Lakini tunashukuru tulipopata kitaalam tumevuna, manake kama mipilipili hapo naiona tumeanza kuvuna toka mwezi wa 8, tunaanza kuvuna mpaka sasa hivi. Na mitungule tumevuna kiasi ya miezi 3 mpaka kufikia kufa kwake. Na halafu tena ndo tumepata aina nyingi ya mboga tulizokuwa hatuzijui tulizokuwa kuzipanda. Kwa sababu tulikuwa tunapanda mchicha, pilipili, tungule basi. Lakini sasa hivi tumepata kila kusoma kila aina ya mboga.
Kwa ukweli unajua mimi mara nyingi ninapofanya nitakuelezea tu, lakini ninachokifanya nikilinganisha pale ambapo nilipokuwa ninalima sina ile taaluma. Mara nyingi nakuwa ninapenda sana kuweka kumbukumbu, kwanza kujua hichi kitu kimenikosti vipi na katika mauzo vipi. Pale nilikuwa ninalima, na katika kulima utakuta kuna baadhi ya mazao time nyingine nakuwa ninafeli kwa sababu inakuwa ndio nilikuwa ninakwenda hivyo hivyo kichwa kichwa, lakini vile vile unapata faraja, na katika kufeli unaweza kuwa zao hili ukafeli, hili ukapata mafanikio. Lakini baada ya kuanza kusoma hasa pale pale, kwa kweli nimeona nimepata faraja, kwa sababu ukilinganisha uzazi wa ile mimea yenyewe na vile ambavyo ulikuwa ukifanya mwanzo iko tofauti, kwa sababu mmea unakuwa una siha na ukifuatilia yale zile huduma ambazo ulizokuwa umefahamishwa, kwa hivyo unafikia hatua nzuri sana.
Kabla hatujapata mafunzo haya, kusema kweli tulikuwa tunalima hatuna mpangilio, tunajilimia tu.
Kujilimia yetu tunapanda tu sasa kama hivi, wakati wa jua yani vinakuwa vinakufa vile vitu. Tunakuwa hatuna mafanikio. Lakini kwa kipindi hichi baada ya kupata mafunzo tunafanikiwa vizuri. Nadhani hali kama tunaiona hiyo hapo. Wakati wa jua mimi nalima, wakati wa mvua mimi nalima, wakati wote mimi nalima. Tangu kupata mafunzo hayo na tunafanikiwa vizuri sana.
Tujapata mafunzo ilikuwa tunalima tu hivi hivi kikawaida, hatutumii mbolea. Lakini tulipopata mafunzo tena wenyewe tulikuwa kilimo kizuri, tukapata 500,000 zile, 500,000 nusu tukagawa, nusu tukaweka. Tukaunga maji, badala ya kuunga maji, maji yakakatwa. Sasa hizo pesa zetu za hakiba tukaanza kuchimba kisima chetu.
Vikundi katika vikundi 20 inatakiwa 10 bora. Tunashukuru katika 10 bora sisi tuliingia kwa kumbukumbu, nafasi ya kuweka kumbukumbu, tumeingia kwenye 10 bora tena namba 2. Sasa walitafuta washindi 4 bora katika 10. Si tumetokea watu 4 kwa kuweka kumbukumbu na kuvuna tembele kwa wingi sana. Tumetokea tembele tilipu hii tumevuna kuanzia mwezi wa 8 mpaka kufikia mwezi huu tani 4. Kwa hivyo imetupa ushindi.
Previously, farmers were not sure of a good harvest across the year because they relied entirely on rain. But now the situation has changed as they are guaranteed year-round harvesting. What is the secret of their success?
Sisi kilimo chetu kwa kweli tumetoka na kilimo cha kutegemea mvua. Kama unavyoona hapa shambani, tumetandaza mipira hii ya kumwagilia drip, na mipira hii ipo kwa ajili ya shamba letu lote. Kwa sasa hivi tunategemea zaidi kilimo cha kumwagilia, na kwa kweli kilimo chetu tunataka kukifanya kwamba kiwe cha mzunguko ndani ya mwaka mzima. Ndio maana umeona tumeweka mitaro ili kuepusha maji ya mvua wakati mvua zikiwa nyingi.
Kwa ufupi tu, tulikuwa tunaweza kulima mboga mboga kwa ule wakati wa msimu ambao tunasema ni msimu, lakini sasa hivi tunaweza kulima mboga mboga hata kama si msimu, kwa sababu mboga mboga zinahitaji ubaridi, na kutokana na uwezo na kuwezeshwa tumeweza kupata kama tulivyojionea hizi drop, ndio unaiona mitungule hiyo, yani inakuja hata ni wakati wa joto. Na hapo nyuma tulikuwa tuna imani labda wakati wa joto tungule haizai, maua yanapukutika, lakini baada ya kupata elimu na kupata vile vitu ambavyo vinahitajika, basi unaweza kulima wakati wowote tungule kama wenzetu bara. Naona
Tulipata mafunzo yani kuhusu kuvuta maji. Tumepata mafunzo wenyewe, tunavuta maji, tunamwagilia kiufanisi kama alivyotufundisha wenyewe hivyo, tumepiga matuta kama unavyoyaona hivyo, tunatilia mashimo, yani unajaza lile shimo mpaka juu. Ukisha kuona lishajaa lile pale, basi ikiwa kama kesho umetilia hukutilia unapunzika, pia yanakuwa yanakizi pale pale.
Kwanza kabla ya mafunzo ilikuwa kuna baadhi ya mazao hatulimi kwa sababu hatuyaelewi taratibu zake. Kwa hiyo sasa baada ya mafunzo tumepata kulima mazao ambayo kwa kweli kwetu ni mageni sasa hivi. Kama viungo vya mchuzi na kama vitunguu ilikuwa hatuna utaratibu navyo kuweza kulima, tulikuwa tunalima na tunavilima mbalimbali. Kwa sasa tumepata maelekezo kwamba kitunguu cha unaweza kukilima katika harakati gani katika lile lengo ambalo umekusudia. Kama ni vya biashara unatakiwa uvilime karibu karibu, na kama ni vya kutumia tu basi unatakiwa uvilime katika kiasi gani.
Also, due to the drip irrigation, some have been trained and now pursue greenhouse farming, which has guaranteed more products. The crops are protected from rain and too much sun, but more importantly, from pests. These greenhouses have been funded by TGT and partly by the farmers themselves. Moreover, the organization has been able to connect farmers with funding sources to help them acquire business capital and increase their farming activities. To date, more than 80 farmers have benefited from these loans.
Shukuru ni hao hao ambao walikuwa wamenipa ile taaluma, nao vile vile ndio wakaniambia kuna kitu hichi. Kwa hivyo tukaweza kuzungumza nao na wakaweza kuniunganishia hilo. Kwanza na nimepata faraja na ninashukuru sana. Sasa hili kwa hivyo hivi sasa hivi sitoweza kutoa mwelekeo, lakini vile vile kutokana na uzoefu wangu wa zile shughuli zangu za kilimo kwa toka muda huu niloanza kuja kufungiwa hili na kuanza kupandiwa, kimtazamo na mwelekeo wa ile michi au yale mazao yalivyoanza yanaonyesha kwamba yanakwenda katika hali nzuri. Na cha msingi nilichokisoma baada wao wao kunipa ile taaluma namna utaratibu wa utumiaji wa zile dawa, cha msingi ni kwa attention na kufuatilia utaratibu wa utumiaji wa zile dawa.
Tumepata tuna fedha taslimu na baadaye badala ya kampuni kuona kwamba labda tumefanya miongoni mwa watu waliofanya vizuri, basi wakaamua kutufadhili mradi huu wa greenhouse. Wakatushauri kwamba sisi kwa kukuoneni, basi tuliona tukupeni huu mradi kama nyewe wenyewe mtakuwa radhi na mko tayari kuuchangia. Basi tukasema wacha tusikie kwamba kuna thamani gani. Kwa hiyo tukapewa tathmini kwamba mradi huu utakuwa na idadi fulani, kwa hivyo nusu na robo itachangia kampuni na kilichobakia mtachangia nyinyi. Je, mnaonaje? Tukasema basi hili jambo tunalimudu na tutafanya hivyo.
Toka 2010 mpaka sasa hivi, labda nizungumzie kwa mwaka huu 2014, tumesha waunganisha kwenye vyombo ambavyo ni vyanzo vya fedha. Kwa mfano katika mfuko wa TGT Belkin Fund wakulima 80 wameweza kunufaika kupata mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 39.2, na wale wakulima ambao walikuwa wanahitaji mikopo mikubwa tumeweza kuwaunganisha na shirika la Fanikiwa ili waweze kupata mikopo zaidi mikubwa kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi pamoja na kuongoza mitaji.
Makampuni yote tunaandika mikopo kupeleka ili tupate mikopo, hatujapatapo mkopo hata pahala pamoja. Tunashukuru Bitedi katupatia mkopo na utatusaidia kwa kipindi hiki.
Now let's turn to the market side. Who are the buyers?
Tunajiburuta hivyo hivyo, maana siku nyingine inafikia kile kifungu tunachokifunga vile 300, kuna kipindi 250, kuna kipindi mpaka 200 tupu, lakini si sawa na kunyoosha miguu. Aliyekwenda kaenda, sio aliyekaa.
Na vile vile TGT imetusaidia kwa upande wa masoko, kwa sababu tumeweza kujua kwanza nini soko. Unajua, kwa sababu soko watu tulikuwa tunafahamu labda ni jengo au pahala maalum, lakini soko ni kujuana wenyewe na kupanga, kwa sababu mara nyingi Zanzibar tunategemea mahoteli, na hoteli huwezi kwenda na kilo zako tatu mbili kwa siku moja, kesho huna. Ina maana lazima mtengeze mtandao, alafu mjipange, muwasiliane, pale ndo mnalidhibiti soko.
Mie bidhaa zangu napeleka sokoni Kwerekwe, lakini nawasiliana na watu wa Kwerekwe, tunakuwa na mawasiliano mazuri. Yaani wakati huu tayari kilimo fulani kinahitajika na kina bei, basi mimi tayari wananipa zile tarehe na mimi nazifata, nikipeleka tayari nakuwa nafanikiwa. Halinisumbui kusema kweli mpaka sasa hivi.
Masoko yetu kwa kweli yamegawika katika sehemu tatu niseme. Sehemu ya kwanza mazao yetu huwa tunapeleka katika hoteli hapa ya kitalii inaitwa Fundu Lagoon iliyoko hapa Wambaa. Na sehemu ya pili ni kwa walaji wadogo wadogo, na sehemu ya tatu katika masoko yetu yaliyoko Unguja na Pemba.
Soko hatuna tatizo la soko. Soko wateja wanakuja huku huku, mengine ndo tunapeleka mjini.
What are the customers saying about their suppliers? Does production meet the demand?
And what about quality?
Kweli ubora wa bidhaa zao si mbaya sana, lakini tukichukulia mfano kwa mambo ya tomato, huku tunaita tungule, hizi mara nyingi haziji katika ule ubora ambao tunauhitaji sana, kama zile ambazo zinatoka kutoka bara. Sasa sijui pale ni kuhusiana na mambo ya ardhi yenyewe na mbolea, lakini huwa wanajitahidi sana, tunapata hivyo vitu na tuna kipindi kidogo kutoka hii season tumeanza, hatujawahi kupata bidhaa sana kutoka kwao, ila kwa sasa hivi nafikiri huwa wanapita kule kuangalia, wako katika preparation ambao wanatuambia huenda tusihitaji tena kutoka sehemu nyingine, kwa sababu kila ambacho tunakipata kwa sasa hivi hakitoshelezi mahitaji yetu.
Biashara ya Zanzibar, ukipata Zanzibar ni mzuri zaidi, kwa sababu biashara ya Zanzibar inavunwa leo kizimbani au Donge. Kwa hivyo siku ile ile unavuna na unapata kuuza kwa fresh kabisa. Kwa hivyo biashara ya Zanzibar ni mzuri zaidi kuliko kununua pengine Lushoto au Arusha. Kule inavunwa leo Arusha, transport kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam upate jahazi au boti mpaka hapa, inakuwa za Dar es Salaam kwa si hazina ubora zikifika hapa tena, zishaanza kuchoka. Kuna baadhi ya mboga za hapa hawalimi hapa, hata wakalima ubora nao hazikubali vizuri sana, sababu mfano lettuce, broccoli zinahitaji baridi sana. Kwa hivyo kama ikilimwa Zanzibar inakuwa kidogo haiji vizuri, lakini bilingani, eggplant, green beans, green pepper hizi nakubali vizuri. Kwa mfano kama hizi spring onion hizi za Zanzibar hizi ziko green kabisa kwenye uhalisia wake, kwa hivyo zinakubali vizuri tu hizi.
Kitu cha kwanza, wakulima kabla hawajaanza kuzalisha huwa tunawafundisha namna utafutaji masoko, kwamba mkulima anahitajika kutafuta soko kwanza kabla hajaanza kuzalisha, ili aweze kujua azalishe kitu gani ambacho kina uhitaji. Kwa hiyo mkulima anazalisha kulingana na uhitaji wa soko lililopo.
Every success has challenges. Let's hear about them.
Changamoto ambazo tunazokumbana nazo katika kuendesha mradi huu ni kwamba kila mmoja unapomwambia kuna mafunzo au kuna mradi huu, tayari anakuwa ameshajenga fikra kwenye kichwa chake kwamba labda mradi huu ni kwenda kupata pesa au mradi huu ni kwenda kupata vitendea kazi. Kila mtu anakuwa na fikira zake. Sasa anapoona kwamba ni kuja kupata elimu tu, kuna wale ambao wanakuwa hasa hasa wana lengo la kupata elimu wanakuwepo, na kuna wale ambao wanakuja wakiwa na mawazo mengine tofauti. Halafu changamoto ambayo tunaoipata, kuna maeneo mengine kwa kweli maji yanakuwa ni ya shida, hayatoshelezi. Kunahitajika kuchimba visima na visima hivyo pia vinahitaji kupata mtaji wa kutosha. Sasa ukiangalia hizi taasisi zetu ambazo zinatoa fedha, wengi wao wanalalamika kutokana na tuseme yani utamaduni wa Kizanzibari. Wanaposikia hili neno riba kwao linakuwa ni ngumu, wanasema kwamba ni dhambi kuchukua riba. Lakini tunajaribu kuwaelimisha kwamba si kwamba kila mikopo inayotolewa ina riba, bali tunakuwa na zile gharama za kuweza kuendesha huu mradi, kwa sababu hakuna mradi ambao unaweza ukajiendesha wenyewe pasipo na kuweka gharama za usimamizi wa ule mradi. Pia tumeweza kuwafundisha mambo ya ukaushaji wa mboga mboga pia na usindikaji wa mboga mboga ili kwa kuweza kuongeza thamani ya hayo mazao yao. Na kuanzia toka tulipoanza mradi huu tumeshafundisha karibu wakulima 400 na baadhi yao tayari wameshaanza kusindika na ukaushaji wa mboga mboga.
These are the achievements and success of the MbogaMboga Zanzibar project of the Tanzania Gatsby Trust. And we hope That this project will also expand and eventually reach the mainland, since the need for this knowledge is still huge and the markets are open, especially if quality is considered.